Mtazamaji wa Global TV, hivi ndivyo hali ilivyo hasa katika kata hizi zilizopo wilayani Kilosa mkoani Morogoro. Hii ni mara baada ya kufuatia kwa mafuriko ambayo mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchini. Lakini tumekulipotia mara kwanza kwamba mtu mmoja ameweza kupoteza maisha, lakini sisi kama Global TV tukaona ni vyema kuzungumza na wakazi wa eneo hili ambao wamekumbwa na mafuriko haya. Na mimi ni Moji Marambo na hii ni Global TV.
Naitwa Salima Kasim, nakaa hapa Bomba Kumi, mtaa Bomba Kumi. Mimi mama lishe, nimekopa mikopo ya watu. Nitalipa kwa njia gani? Vitu vimeenda na maji. Nimeandaa shamba, nilikuwa na gunia zangu mbili za mpunga ndani ili niuze nikaendeleze maisha yangu shamba, na mchele wangu kilo 20, mafuta dumu moja, sufuria kubwa 4, ndogo 16, vyombo vya plastiki ambavyo ni hivyo tu mjomba wangu amenisaidia amevikuta kule kwenye korongo. Vingine vyote vimeenda maji, madisi yameenda na maji. Na mimi mama lishe, na hapa tu ninavyosema na miogo iko pale. Nashindwa hata sehemu ya kupikia nitapika wapi. Sielewi kwanza leo naishi vipi, nakula nini, nalala wapi. Na wajukuu zangu nalala nao ndani, mmoja anasoma sekondari, mmoja anasoma sekondari, mmoja anasoma darasa 3. Mimi nilikuwa bado nipo ndani nimelala humo na mwanangu anaishi hapo. Umeona? Usiku nikatoka nje nikaangalia nikakuona kumetulia kabisa, nikarudi ndani. Muda si mrefu nikachukua gauni nikavaa. Nilivyovaa gauni anakuja mwanangu wa kiume na anaitwa Mohamed Twaibu. Alivyokuja tu akasema, "Mama, mama, toka nje maji yameshaingia." Ile natoka nje, sioni cha kukishika mamangu. Kila ninachokishika ni kigumu na kiona yani. Nashika hivi mwili unanitetemeka. Mama anaanza kulia, ananiambia usilie, kazana kutoa vitu. Umeona? Natoa vitu na napeleka hapo na vingine tena vinachukuliwa na maji vinapelekwa mtoni. Kwa sababu nikitoa hapa nikipeleka pale vitu vingine vinachukuliwa vinapelekwa tena mtoni. Akaja mjukuu wangu anasoma sekondari akachukua akawa anapaisha kule, lakini havijatoka vitu, vitu vyote tumeshindwa kuvitoa.
Abdalla Hassani, mkazi wa Mvumi, Kilosa Mvumi. Nimenikuta na mafuriko kuanzia saa 8 usiku mpaka saa 9 mpaka saa 10 ndio tunapata kuokoa vyombo ambavyo vilivyokuwepo, lakini vingine vyote vimeshaondoka na maji. Kama chakula kimeondoka, ma TV yameondoka, redio zimeondoka, umeona. Kwa hiyo ndio hivyo, tunaomba serikali kama itutizame, ituangalie raia wake. Kuelea hapa kuondoka vimeondoka. Upande wa nyumba ndio hivyo, imeshakatika nyumba. Kwa hiyo hata kuingia mmo tunaogopa. Kama hivyo mnavyoona zingine zimeshaanguka.
Ni Season 2 na Laptop Center tunakuletea punguzo la hadi asilimia 20 pindi utakaponunua laptop aina yote ile uitakayo hapa kwetu. Fika dukani kwetu kisha chagua laptop ya aina yote upate ofa yako. Tunazo laptop za aina mbalimbali kama vile HP, Lenovo, Acer, MacBook, Dell na kadhalika. Pia tuna accessories za kompyuta kama vile laptop stand, mouse, keyboard, laptop bags, SSD na kadhalika. Na hatuishii hapo, ukinunua laptop kwetu tutakupatia begi la kubebea laptop na wireless mouse bure kabisa. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Ndanda na Aggrey. Kwa Dar es Salaam delivery ni bure na mikoani tunatuma mizigo kwa uaminifu asilimia 100. Tupigie leo 0784150021 au 0656752151. Instagram net laptop_center_tz na laptop_center_Tanzania. Laptop Center, we deliver what is best.